Jambo na karibu katika Temeke wiki hii kutoka hapa TMC TV, tukikuletea habari, maelezo, uchambuzi na matukio yaliyojiri katika manispaa ya Temeke kwa wiki nzima. Kukuletea yote haya, mimi ni mtangazaji wako Matthew Jonas. Karibu. Halmashauri ya manispaa ya Temeke imekamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 120 na matundu 124 ya vyoo katika shule mbalimbali za sekondari zinazopatikana katika manispaa ya Temeke. Ujenzi huu wa vyumba vya madarasa umefanyika ili kuweza kukabiliana na ongezeko la wanafunzi hasa wa kidato cha kwanza ambao walichaguliwa kujiunga na sekondari katika halmashauri hiyo kwa mwaka 2020.
Kwanza ninashukuru sana tena sana wananchi na viongozi tuliosimamia ujenzi wa madarasa 120 na vyoo matundu 124. Kila mtumishi wa umma ndani ya manispaa ya Temeke amekuwa committed. Wananchi wa kushirikiana na viongozi wa shule wamekuwa committed. Na washukuru sana wakuu wa shule kwa kusimamia bodi za shule zikiongozwa na wenye viti wao na makatibu, kwa maana wakuu wa shule wamesimamia vizuri. Tumemaliza madarasa 120 kwa wakati. Hiyo la kwanza. Na yale maeneo yaliyobaki ni wale Malela ambao wanatakiwa wamalizie madirisha. Nashukuru wameahidi watakuwa wamemaliza hiyo tarehe 3. Pale Saku wanamaliza shughuli zao Jumatatu. Kwa nina uhakika madogo madogo yatakuwa yameisha, lakini kubwa zaidi napenda kuwashukuru wanatemeke, napenda kuwashukuru wananchi, napenda kuwashukuru viongozi wote tulioshirikiana kusimamia ujenzi wa madarasa 120 na hayo matundu ya vyoo 124. Na sasa tunaendelea kujaza viti kama mnavyoona sasa hivi niko kwenye viti vipya shule ya sekondari ya Kijichi ambayo tayari hapo tunasubiri wanafunzi waanze kusoma. Kazi kubwa ndio nayo sasa mbele yangu ni kujenga madarasa ya mwakani ambayo ndio hiyo tunaiendesha. Tumeandaa harambee kubwa na nzito ambayo itazinduliwa katika swala zima kuhakikisha kwamba watu wanaendelea. Tunataka tujenge madarasa magorofa 10 ambayo tumekadiria takriban bilioni kama 6 zipatikane ili tuweze sasa kukamilisha. Nataka wanafunzi watakao faulu 2021 wote waingie darasani. Kwa hiyo kupitia hiyo harambee na kuanza sasa na mchango mwingine, wanafunzi wangu watakuwa wote wako madarasani. Nawaomba wanatemeke, naomba wananchi wengine wale ambao tumepa kadi kwa ajili ya harambee, najua kwamba harambee ni letu sisi wenyewe. Wapo watendaji wa kata tumewakomiti, wapo wananchi wengine wapo tumewapa kadi, wachange ili watoto waweze kukaa vizuri.
Katika kukabiliana na janga la magonjwa mbalimbali yanayoendelea kujitokeza duniani kwa sasa, Manispaa ya Temeke imeanza zoezi la upulizaji wa dawa katika mitaa yote inayopatikana katika wilaya hiyo kwa lengo la kuua wadudu wanaoweza kusababisha magonjwa kwa binadamu. Upulizaji wa dawa hii umeanza leo tarehe 26 na unatarajiwa kufanyika katika kata zote za manispaa ya Temeke.
Kuanzia leo hii tarehe 26 mwezi wa 3 2020 tuna zoezi la kupulizia dawa kwa ajili ya kuua wadudu mbalimbali katika manispaa yetu ya Temeke. Tunatumia mashine maalum ambayo inaitwa fogging machine na itapita katika kata zote, lakini kwa siku ya leo tarehe 26 tunaanza na kata ya Temeke, na tunategemea zoezi hili litakuwa kila siku tunateua kata moja, tunafanya hilo zoezi kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali wa afya ambao tuko nao hapa. Hii itasaidia sana kupunguza wadudu wengi ikiwemo mbu pevu ambao wanaeneza malaria, wanaeneza magonjwa kama dengue. Kumbuka mwaka jana kipindi kama hiki tulikuwa na magonjwa mengi ya dengue, lakini pia itasaidia kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi na watu kuishi kwa amani.
Kwa sababu tunatumia mashine maalum na tunaomba wananchi waache madirisha wazi, tutakuwa tunapita kipindi cha jioni. Hatuwezi kufanya kipindi cha mchana kwa sababu itafia na shughuli mbalimbali za watu na watu wanakuwepo wako majumbani. Kwa hiyo tutakuwepo na gari la matangazo ambayo itakuwa inapita kabla na kuwaambia wananchi wajiandae kwa zoezi hilo, na baada ya kupita gari la matangazo ndipo itakuja gari ambayo itakuwa na mashine maalum ambayo inapuliza hiyo dawa. Washauri wananchi waitikie vizuri zoezi hili kwa sababu tunafanya kwa msingi wa kuboresha afya zao, kuwalinda kutokana na magonjwa. Kwa hiyo mara patapo tangazo, tunawashauri waache madirisha wazi ili dawa hii iweze kupenyeza kwenye nyumba zao na kuweza kuua wadudu hao.
Naam mtazamaji, na sasa katika uchambuzi tunakwenda kujiunga na mganga mkuu wa manispaa ya Temeke ambaye anakwenda kutueleza kwa undani kuhusiana na ugonjwa wa corona.
Huu ugonjwa wa corona ni ugonjwa unaosababishwa na virus ambao unaitwa COVID-19, ambao kwa sasa hivi umeikumba dunia nzima na ulianza huko China na baadaye umeenea maeneo mengine. Na dalili za ugonjwa huu wa corona ni kama kikohozi, mafua, maumivu ya mwili, kuumwa kwa kichwa, joto kupanda, mwili kulegea na kukosa nguvu na maumivu ya viungo. Pia hutokea hata maumivu, unaweza kupata tumbo, maumivu ya tumbo. Kwa hizi dalili zinafanana na dalili za magonjwa mengine ambayo yalikuwepo hata kabla ya corona. Kwa hiyo tunachosisitiza kwa wananchi wetu ni kwamba mara patapo hizi dalili za corona, basi waende katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ili waangaliwe kwa undani zaidi.
Labda ni njia gani sahihi hasa za kujikinga na ugonjwa huu?
Na huu ugonjwa kama tunavyosema, huu ugonjwa hauambukizi kwa njia ya hewa. Napenda hilo jamii ijue. Yaani unaambukizwa kwa maji maji, tunaita droplet. Kwa hiyo unaweza kuambukiza direct kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, endapo hao mtu mwenye virusi hivyo utakuwa jirani naye sana, akapiga chafya au akatoa matemate yenye nani, basi unaweza kupata huo ugonjwa. Lakini pia hivyo virusi vinaishi kwenye surfaces zingine zaidi ya kusema ukipiga chafya direct contact, lakini pia tunavyoshare kwenye meza, kwenye milango, kwenye nini. Kwa hiyo njia pekee ambayo tunashauri sana wananchi wetu watumie ni kunawa mara kwa mara, kwa sababu mimi hapa nimekaa mezani, labda nimepiga chafya, akaja mtu mwingine baada ya muda fulani, nikipiga chafya ina maana virusi vile vinakuja hapa mezani, akaja mtu mwingine akagusa hapo, anaweza akapata hivyo virusi. Na akipata hivyo virusi, mara nyingi tunapenda sana kujishika sura na nini, kwa njia hiyo tunaambukiza huo ugonjwa. Kwa hiyo cha msingi sana tunaomba wananchi wapunguze kwanza misongamano isiyo lazima, lakini pia wanawe mara kwa mara. Na tumeona watu wengi wanakuja wanaomba chlorine na nini. Hizi kweli zinatumika, lakini zinahitaji mtaalamu wa kutengeneza. Kinachotakiwa ni maji yanayotembea ukinawa pamoja na sabuni. Na sabuni tunaoshauri sana ni sabuni ile ya maji. Kwa hiyo wananchi wakichukua tahadhari hiyo wanaweza ikawasaidia sana kujikinga na ugonjwa wa corona.
Labda mtaalamu, nikuulize tu kwamba hivi vijidudu vya corona vina uwezo wa kuishi kwenye surface nyingine kwa muda gani kitaalamu?
Inategemeana na surface, vinaweza vikakaa masaa 24 lakini mpaka masaa 72. Kwa hiyo surface zote sio kusema zipo yani ziko safe. Ndio maana tunashauri mara kwa mara watu wajitahidi kunawa mikono, maana unaweza kuvigusa hivyo nani virusi, lakini kama utakumbuka kunawa na ukanawa mara kwa mara, ina maana yale maji na sabuni yanaua virusi.
Watu wengi wameonekana wanatumia zaidi zile maski. Labda ni wakati gani sahihi wa mtu kutumia maski?
Hatushauri kwa mtu kutumia maski, lakini tunawashauri atumie maski pale anapoona ana dalili Za ugonjwa huo na ana mafua, ni kwamba yani yeye azuie kutokuambukiza wengine, lakini matumizi yasipokuwa hii sahihi ya maski yanaweza kusababisha maambukizo zaidi ya magonjwa mengine, hata sio korona tu. Kwa hiyo tushauri watu wavae maski, awe na dalili hizo basi ajifunike ili asiweze kuambukiza wengine.
Mwisho kabisa, nini sasa ushauri kwa jamii nzima, hasa wananchi wa Temeke?
Wananchi wa Temeke na wasa sana pale wanaposikia hizi dalili, kwa sababu zimetangazwa kila sehemu, na kwa bahati nzuri tumefundisha, tumetoa elimu mbalimbali kwa kutumia vyombo vyetu vya usafiri, public addressing system. Kila siku hapa ofisini tunatoka na magari mawili, lakini pia tumepita masokoni, tumepita maeneo mbalimbali, tumewawezesha watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, maafisa afya, watoa huduma wote katika vituo vyote vya serikali na vya private. Tunachosisitiza ni kwamba ukipata dalili zinazofanana na magonjwa ya korona, basi nenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Pale utapata ushauri, watakuangalia kama umefikisha tunasema standard case definition, yani una zile criteria ambazo zinaonyesha kama wewe unaweza kuwa na ugonjwa wa korona, tunakupima. Kwa hiyo ni vizuri wasichukue maamuzi yao wenyewe kwenda kununua dawa kwenye maduka madawa. Hapana, waende hospitalini, watapata ushauri zaidi.
Mpendwa mtazamaji, kufikia hapo tumefikia mwisho wa taarifa zetu kwa wiki hii. Nikukumbushe basi usisahau kusubscribe channel hii ili kuweza kupata taarifa na matukio mbalimbali yanayoendelea kujiri katika manispaa ya Temeke. Ulikuwa nami mtangazaji wako Matthew Jonas. Hadi juma lijalo, kwa heri.